Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. It's a long time guys, but now I'm back. I'm back, I'm back, I'm back. Mtakuwa mnapata video kila wakati. So guys, nimekuja kwa videos za Kadama. Tunataka tujifundishe ni mambo gani inaweza sababisha wewe ukosane na mwarabu wako, ni mambo gani inaweza sababisha wewe upate shida kwa bosi wako, utupwe nje kama huu msichana tunaona hapa. Na ukipelekwa desert ni kitu gani unaweza kufanya? Juu tukiangalia hii huku Uarabuni kuna sehemu place iko desert kama huku kwangu mi niko desert kabisa, ambapo mwenzangu hata ukiekwa nje saa hii ile jua iko hapa, hata uwezi kaa dakika 10 kama hujachomeka kabisa. So unaona huyu msichana alienda akafanya kazi kwa bosi wake, na after kufanya akamtupa nje. Unajua, wacheni niwaambie guys, kama umekaa kwa nyumba ya Mwarabu na hujawahi kuona kama amekutafutia ID na pengine imefika wakati uko mgonjwa, unatakikana kuenda hospitali na ni lazima ye mwenyewe akupeleke hosi na ID yako. So hizi mashida zote unaona kama una ID na kama pengine bosi wako ameshindwa na kukulipa, ndio unajipatanga umetupwa nje. Hebu angalia huu msichana, hiyo sehemu huu msichana yenye yuko. Ukiangalia hiyo sehemu unaona ni desert, ni desert, ni mahali desert kabisa, ni desert kabisa. Yaani hapo hata kwa hiyo nyumba imagine unakaa tu, ni vile Saudi saa ingine hakunanga watu wale wa kurep watu huwa wanaogopa kwa sababu ya sheria za huku, lakini ukikutana na wale watu wabaya wanaweza kukufanyia kitu baya. Sasa huyu msichana alifukuzwa na bosi wake, na chanzo cha kufukuzwa na bosi wake pengine walikosana tu kwa njia moja ama nyingine, pengine alikuwa mgonjwa, ama pengine huo bosi hakuwa na pesa yake, ama saa ingine inakuanga, saa ingine unakuwa uko na ile nini mbaya, ile bahati mbaya, yani ukifika tu kwa bosi anakuona wewe hufai. So guys, ukiingia kwa nyumba yako ya bosi wako, ukikaa 3 month, 4 month, 5 month, muulize ID yako iko wapi. Mimi mwenyewe nimeona, nimepitia changamoto kuhusu ID. Nitawaambia safari yangu ya kuenda Kenya vile ilikuwa, nitarekodi part 1, I think itafika hata mpaka part 5, vile nilianza. Tujifundishe mambo mengi juu mimi niko na mambo mengi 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 kabisa ya kukufundisha. So guys, endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe kwa channel yangu, hebu ni subscribe, nipe like na Mungu akubariki. Share kwa friend wako akuja sikize. So mimi niko na story ndefu tu ya kuwaeleza kuhusu hii Uarabuni. Mi nimekaa hapa sahii ni mwaka wa 5. Nimeenda Kenya nikarudi, but nimepitia changamoto. Usione mtu ameenda Kenya akarudi kwa hiyo nyumba ukaona hajawahi pitia changamoto kwa hiyo nyumba, sijui nyumba ni nzuri. Hakuna Mwarabu mzuri na hakuna Mwarabu mbaya. Mwarabu yuko hapo katikati, akuoneshe ka uzuri kake na akuoneshe ka ubaya kake, wako hapo katikati tu. So ukiona umemaliza miaka 5, miezi 5 na hujatafutiwa ID, hebu muulize boss wako ID. Juu huku kama huna ID, ukitupwa nje, kitu ya kwanza huna ID, na ukikuwa mgonjwa kwenda hosi huwezi tibiwa bila ID. So wengine wanaonanga kama ni shida. Yaani kwa sababu tunajua hospitali huku ni pesa nyingi, si kama Kenya. Hata kung'oa meno yenyewe peke yake unasikia kung'oa meno ni shilingi 300, kujaza meno ni shilingi 700. Na kama uko mgonjwa ukienda hosi mpaka uandikiwe dawa zingine ukanunua ama upewe hapo. Mi nimeenda hosi mara mingi nikiwa kwa hii nyumba. So guys, ni vizuri sana ujue wewe uko na igama. Usikae kama mimi. Mimi nilikaa miaka 4 bila igama, but ile shida nilikutana nayo. Hata mimi karibu ama bosi wangu wanipeleke through deportation. Ni vile nilikuwa mimi niliwaambia mimi uzimia na mimi ukufa. Ukikaa nao watu waoneshe pia wewe unaweza zimia. Ukiona bosi wako ni muoga, ukiona bosi wako ni muoga ukifanya kitu, shikilia kwa hicho kitu. Usiwahi kuonesha kama siku hizi si wakati ule watu walikuwa wanakuja Warabuni wakiambiwa sijui watauliwa, sijui watakufa. Hata nyinyi mnaona siku hizi kama hujachokoza hao watu sana, kuuliwa ni ngumu.
Siku hizi hata mambo ya kifo imepungua kabisa, si kama zamani. Saa hii hata hao wanajua hii nchi yao iko na sheria. Usikuwe muoga kwa nyumba ya bosi wako. Usikuwe muoga mwenzangu. Akikuja hapa na wewe kuja hapa, msimame hapo, umwambie uko na haki zako. Bora tu wewe usivuke mpaka kwa maneno ama uvuke mpaka kwa kuongeleshana. Mpe ile heshima yake na yeye pia anafaa akupatie ile heshima yako. So ndio upewe ile heshima yako. Kama kuna mahali kuna haki, kama unaona hii kitu mimi sikukuja, contract yangu haikusema hii kitu. Kwa mfano kama kuenda kufanya nyumba ingine kazi. Ukienda umefika kufanya nyumba ingine kazi na hukuenda contract yako haina huyo mwenye ulienda kufanyia, mwambie hapo haiwezekani na simama hapo. Na ikiwa utaenda kufanya hakulipe. Na ukisimama hapo ukianza hivyo shida itaanza. Mi hutaka mtu sana mwenye anakuja hii Saudi asikize video yangu na angalie video yangu, kwa sababu itamfaa kesho ama kesho kutwa. Ukifika tu hivi, simama, ule msimamo ulikuwa nao. Hakuna kitu hao watu wanakuanga mbaya nao kama kugeuka. Unaona kama kugeuka, yani kama useme leo yes, kesho useme no. Yani hizo vitu ni vitu mbili tofauti, hao watu hawatakangi. Wanatakanga kama ni ndio, wana ndio. Alafu mi niliwaambia, hao watu Mungu akiwaumba kuna kitu alibakisha, hawakuangi kamili. Hata we sikiza tu. Hata saa hii mnaweza kuwa mko hivi mmekaa. Na mkikaa hivi mkasikia tunaenda. Hata hii mi nilikuwa nafikiri hizi shida zinakuanga kwa kadama peke yake. Baadaye kuja kukaa nikaona hao watu wanakuanga na hizo tabia za mtu anapanga safari na hata bibi yake ajui. Yaani anapanga safari na bibi ajui. Wewe ukianza anaenda kuambia bibi yake tunaenda, na hiyo hiyo saa kadama anaambiwa tunaenda. Yaani mnaambiwa tunaenda, tunaenda saa hiyo hiyo. Yaani akili zao zinakuanga hivyo. So ukiona mahali akili zao zimekanyanga my dear, na yako ikanyange mbele. Usikubali akili yako na yake ikanyange pahali pamoja, hapana. Akili yako ikue mbele ya akili ya boss wako. Ndio ni boss wako anakulipa, ulikuja kumfanyia kazi, lakini akili yako isikue pamoja. Juu ile siku utapata akili yako na ya boss wako iko pamoja, nyi wote mtakuwa hata hakuna kitu mnaweza fanya, huwezi kataa kitu, kila kitu utakubali. So ukiona kitu imetokea na unaona hii kitu haiko kwa contract yangu, usimwogope boss wako, kataa na kataa. Na hakuna kitu hao watu wanaogopanga kama kupata kadama mwenye anajua sheria zake na right zake za kukaa hii nchi. Wakijua unajua right zako, hawawezi kukunyanyasa kabisa. So guys, be careful na usiwahi kumwogopa. Usiwahi mpe ile heshima. Heshima naye lazima idumu juu ni boss anakulipa, unafanya kwake, unakula kwake, unaishi kwake. Hata kama watu wanasemanga hao Waarabu ni wabaya, but unakula kwake, unaishi kwake na unakaa kwake na anakulipa, isitoshe anakulipa. So before utupwe nje, ifikie mahali utupwe nje kama huyu msichana, utupwe huko nje kama huyu msichana, jua right zako. Ukiwa uko na contract, umeingia nyumba ya boss wako uko na contract na unajua right yako, hawezi kukutupa nje, hawezi kukutupa nje juu anajua unajua sheria yako. Na hao watu wanaheshimu sheria zao. Mwanzo hakuna watu wanaheshimu sheria zao kama hawa. So my dear, pahali uko, ukiona boss wako anakupeleka hivi hivi, simama katikati. Na nimesema hawa watu akili zao zinakuanga kidogo, so yako ikuwe kubwa zaidi ya yake. So guys, continue to subscribe. Nitakuwa nawaletea videos, tunasoma kitu moja ama nyingine, tuendelee kujifundisha, tuendelee kujifundisha, tusaidie wale wenye wageni hawaelewi mambo ya Waarabu. Mbarikiwe na wapenda.